Wapendwa, ningependa tuweze kujifunza jambo la muhimu sana katika Biblia. Katika Biblia, Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili ndio tunaona kazi ya uumbaji. Tukienda Mwanzo sura ya kwanza fungu la 28 inasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya saba. Wapendwa, baada ya Mungu kuumba mwanadamu na pamoja na wanyama, aliwapa vyakula, aliwapa vyakula ambavyo wangetumia. Akawapa miti yote, akawapa miti yote yenye matunda, miti ambayo ina matunda, akawaambia ndio itakuwa chakula chao. Kwa njia nyingine niseme ya kwamba miti itoao mbegu akawapa, akawaambia hiyo ndio chakula chenu, na wanyama nao akawapa majani ya miti. Lakini wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba baada ya dhambi mambo yalibadilika. Hebu niwaonyeshe kwa mfano. Mungu alimpa mwanadamu mbegu, alimpa mwanadamu mbegu kama hizi ninamwaga hapa ni mahindi. Mahindi ilikuwa chakula cha mwanadamu. Mahindi ilikuwa ni chakula cha mwanadamu, haikuwa chakula ya mnyama. Lakini baada ya dhambi wanyama wakawa watakula hata mahindi. Chakula ya mnyama ilikuwa ni nini? Chakula ya mnyama ilikuwa ni majani ya miti. Kwa mfano hapa niko na miti kama miraa. Watu wengi wanapenda kutafuna miraa. Watu wengi sana wanapenda kula miraa. Mmekwisha kuona kwamba mbuzi wanakula mahindi. Nimewapa mahindi, tazama uone mbuzi wanakula mahindi. Tazama uone wanakula mahindi. Sasa majani ya miti ndio ilikuwa ni chakula chao. Kwa mfano, hii ni miraa ambayo wanadamu wanapenda kula. Hii ni miraa, hii ni miraa. Tazama uone mbuzi. Ona vile anapenda miraa. Kwa sababu gani? Maana ilikuwa ni chakula chao. Miraa ilikuwa ni chakula ya mnyama. Lakini baada ya dhambi, wanadamu wakala vyakula vya wanyama, nao wanyama wakala vyakula vya wanadamu. Ndio sababu naona ya kwamba mbuzi anakula mahindi, mbuzi anakula mahindi, anakula maharagwe, hata ndizi mbuzi anaweza kula, kumaanisha ya kwamba mambo yalibadilika baada ya dhambi. Tazama, miraa hii ambayo mbuzi wanakula si sumu. Ni kweli si sumu, miraa si sumu, lakini nini? Ni chakula cha mwanadamu. Kwa hivyo niseme ya kwamba wanyama walibadili hali yao ya kula, kwa maana Mungu alikuwa amewapa majani ya miti, lakini waligeukia pia kula mbegu, waligeukia kula mbegu ambazo zilipewa wanadamu, waligeukia kula mbegu ambazo zilipewa wanadamu. Kwa hivyo ni juu ya kila mtu sasa aamue ni kipi atakula. Kama utakula kile ulipewa na Mungu ni sawa. Ukiona ni vema kula ile ya wanyama, basi ujue ya kwamba umekiuka ule mpango wa kula. Lakini je, si wanyama pia wanakula vyakula vya wanadamu? Hayo ni matokeo ya dhambi. Lakini ombi langu ni ya kwamba kila mmoja atafute kujua atakula nini, maana ni vema kula kile Mungu alipanga mwanadamu ale. Tukiangalia miraa ambayo nimekwisha kuonyesha, miraa ndiyo hii. Huu ni mti wa miraa, hii ni miraa. Tazama uone mbuzi vile anafurahia, maana ni chakula chake. Miraa ni chakula cha mnyama. Hata majani mengine tuseme kama majani ya ndizi, majani ya ndizi, hizi ni ndizi, haya ni majani ya ndizi. Pia mbuzi ataweza kula. Tazama uone. Asante. Naomba sitaendelea zaidi, lakini anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Niliona ni vizuri at least nikuelezee ujue ya kwamba mpango wa Mungu ni mwanadamu ale chakula cha mbegu, lakini baada ya dhambi waligeukia hata vyakula vya wanyama isipokuwa mboga. Biblia inasema ya kwamba walipewa mboga za kondeni.
Seme kama vile managu, kama vile sukuma wiki, kama vile terere, hiyo wanadamu walipewa. Lakini kwa habari za miraa ilikuwa ni chakula za mnyama. Isipokuwa nasema ya kwamba baada ya dhambi wanadamu wakala vyakula ambavyo havikustahili kwao. Naomba niachie hapo nikitumaini ya kwamba Mungu atasaidia kila mmoja kuwa na hekima ya kuchagua ni nini atakula na ni kipi hapaswi kula. Asante kwa kunisikiliza.